Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, karibu sana kwenye AyoTV Entertainment. Ni ile time ya kuzipata stories zote ambazo zimetrend kwenye social networks, iwe Facebook, Instagram ama Snapchat. Na hii ni nyingine ya kuipata kutoka kwa Zari the Boss Lady ambaye ameingia tena kwenye headlines leo June 7 mwaka 2018 baada ya kuwashangaza mashabiki kwa kuomba mchango wa dola 1 ambao ni zaidi ya shilingi 2000 za Kitanzania kwa ajili tu ya kujenga kliniki ya wanawake jijini Dar es Salaam. Na wazo hili limekuja baada ya yeye kufikisha mashabiki milioni 4 katika mtandao wa Instagram. Zari amepost picha yake alafu akaandika caption inayosema, wapendwa wangu, sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa followers milioni 4. Ninyi ni ndugu zangu, mmekuwa nami bega kwa bega kwenye shida na raha. Sasa mnichangie dola 1 kila mtu tujenge kliniki ya wanawake sehemu yoyote da. Najua tukiipata Baba Magufuli atatupa kiwanja. Alafu aka hashtag ninasema tu penda sana nyinyi, nashukuru kwa mashabiki milioni 4. So baada ya kuandika caption hiyo, endapo mashabiki hao milioni 4 watafanikiwa kufikisha kiwango fulani cha fedha, basi anaamini kuwa Rais John Pombe Magufuli hatoshindwa kutoa kiwanja kwa ajili ya kujenga kliniki hiyo. Zari pia anaamini kuwa kliniki hiyo itawasaidia wanawake wote Dar es Salaam, lakini hajaweka wazi itakuwa inahusika na kutibu magonjwa gani zaidi kwa upande wa kina mama. So na hiyo ni moja ya story ambayo imetrend kwenye upande wa Instagram. Lakini ili kupata more stories kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, unajua nini cha kufanya? Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.